Niliposhika Yesu Kristo, mambo yangu yalikuwa sawa. Sema amen. Nikawa natoa ushuhuda mwingine jana, nikiambia dada mwingine mahali pale, Yesu hufanya kazi kwa wakati wake, na unapomuita Mungu kuja kwa nafasi yake. Sema amen. Maana naangalia kipindi wakati mmoja nilikuwa nimeanza huduma hapa, watoto ndio hao wanastahili kuingia form 1, wawili wanafaa kuingia, mmoja naye alikuwa nyuma. Nikauliza Mungu, nitafanya aje? Sina pesa na wote wanastahili kwenda shule, watatu wote, sitaweza. Mungu alinipa mtu from nowhere. Huyu dada akajitolea, nilikuwa nimemwombea wale ambao wanakuja Friday, nikawa nimemwombea huyu dada akaenda nje. Huyu dada baada ya watoto kuingia shuleni, nimeombaomba, baada wameingia ndani, basi huyu dada akaanza kutuma tithe yake. Alikuwa anatuma 60,000. Wakati huo natafuta Reverend Chilani uko wapi? Naomba unipeleke mahali, maana sijui mambo na Airtel. Na uzuri ilikuwa karibu pale kwake, maana ilikuwa tu hiyo moja ambayo unaweza kutoa pesa. Ilikuwa mahali pale Kongo. Ninamuita namwambia tukutane. Nikawa na jirani yangu Sophie, tukutane, twende mahali pale, pesa nimetumiwa. Unajua mimi sijangi kuficha. Sasa unasikia roho inadunda dunda. Bwana Yesu pesa. Hujawahi shika 60,000. Naangalia, ai, hii ni maneno gani? Bwana Yesu pesa. Basi Mungu alikuwa anatenda na kanitembea katika kipindi hicho. Wakati walipomaliza shule, basi huo msaada nayo ukakatika. Nikamwambia Mungu katende. Ikaonekana basi ile muda aliyokuwa kule Malawi imeisha contract, anafaa arudi. Kwa hivyo watoto wataendelea na shule. Nikaomba Mungu, wakamaliza shule. Walipofanya form 4 walikaa nyumbani miaka ngapi? Walikaa miaka 2. Watoto niko na wao, wameitwa mashule, wameitwa makoleji wengine, lakini sina jinsi wanaweza enda. Nikarudi kwa magoti, nikamwambia Bwana, nitafanya nini? Mungu shuka sasa. Basi nilipopiga magoti yangu, huyu aliyekuwa ametoka, alikuwa ametoka Malawi, basi naye dada yake akawa anaingia Amerika. Ora baba bandara boshe, nikaribokoziwa laita, nikamwambia dadi, uko wapi sasa? Nilipokuwa ninawaza, nikaona kwa M-Pesa twaba, nikaona 80,000, nikamwambia Bwana unatenda. Nilikuwa ninawaza nitafanya nini, lakini kwa sababu nilisimamisha moyo wangu na nikajenga imani yangu katika Kristo, Bwana umenionekania. Nikawasanya wote watatu, nikapeleka wa kwanza kijana, akawa amemaliza mwezi mmoja, nikarudi msichana akiingia Friday, huyu mwingine akaingia Tuesday. Nikamwambia Bwana unaweza, nikamwambia Mungu unatenda, nami nikasonga mbele na neno la Bwana. Ni kwa sababu nilimwamini Kristo hadi siku ya leo hajaniaibisha. Ningelijenga moyo wangu ama ningelijenga imani yangu kwa mchanga, ningekuwa nimeisha, lakini nilijenga katika Kristo. Amen. Nikamwambia mtamaliza. Wakaja wakamaliza. Sema amen. Huyo ni Mungu. Wakati mwingine akawa anaelekea kumaliza, ule msaada ukakatika. Nikamwambia Bwana kuja, na akakuja na kazi nje yake akamalizia pale, na hata saa hizi anaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukimtegemea Mungu na kujenga imani yako katika Kristo, hakuna wakati Mungu atakuacha. Mungu atasimama na wewe. Sema amen. Tunakufa imani yetu haraka ni kwa sababu tumejenga katika mchanga. Niambie, mchanga kama hii changarawi, usipoweka ndani simiti, ukanyage ubome naye nyumba haiwezi kajengeka pasipo simiti. Kwa hiyo dada yangu, ndugu yangu, huwezi jambo lolote pasipo Yesu Kristo. Sema amen. Haleluya. Huyo Yesu ndio kila kitu. Kijana ulio mahali hapa, Yesu ndio kila kitu. Anaweza kukutendea yale mambo yasiyoonekana. Mungu anaweza kusimamisha jambo lililo nzuri katika maisha yako ukimwabudu Yesu na ukubali kufundishwa na kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Unapojifundisha kunyenyekea, usio mtu kujipiga kifua.
Mungu atakupeleka mbali sana. Lakini ukijipika mimi ninaweza, huwezi. Bwana Yesu apewe sifa. Hauwezi pasipokuwa na Yesu. Hauwezi usiposimama imara. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wewe mchungaji hauwezi pasipotoka na kwenda kutafuta. Utafute kondoo ukae pale, hauwezi. Bwana Yesu apewe sifa. Hauwezi kusema mimi ni mchungaji na hujatafuta kondoo. Hautakuwa mchungaji mwema. Mchungaji mwema anatafuta kondoo, maana utajua gharama na uchungu. Ndio maana huenda tunaweza kuwa tumekaa wachungaji wengi. Ninajua tuko wachungaji wengi. Ninajua katika wachungaji wengi unaangalia ninafanya kazi mahali pale, na huenda labda hakuna pesa yoyote ninapatiwa. Mungu analipa mtu kulingana na gharama zake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana jina mchungaji haitakusaidia pasipokuwa na gharama zozote. Sema amen. Haleluya. Kwa hiyo ndio kule vya madhabahu lazima ujitolee, lazima utafute, lazima uondoke. Jinsi unavyoondoka asubuhi ukienda kutafuta kazi, unangoja mwisho wa mwezi pesa ziingie. Kama itaingia unapigia mdosi simu, ni kwa nini umenichelewesha my salary? Unakwama saizi mimi nimepata, basi ninakuwa niko mahali hapa, ninamwambia Bwana kwa ile gharama ambayo nilikuwa natoka kwa matope na mvua, nilikuwa natembea huku kote, wacheni nikule matunda yangu kwa upole bila stress. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tu pole pole bila yes. Hata ukikuta nimewekelea mguu hapo juu, wewe tulia tu, wacha nikule bila stress. Nilitembea sana. Sema amen. Haleluya. Ili nijenge kwa Yesu Kristo. Haleluya. Haikuwa kazi rahisi. Lazima ugharamie, lazima ujitolee. Wewe youth uko mahali hapa, lazima ujitolee. Sio kasema askofu anafaa tupatie pesa. Iko wapi nakupea? Halo? Hapa kuna bank. Oh, naonanga mimi nikipata nini inaitwa aje? Wanaitanga aje? Payslip. Maiona payslip yangu. Mama Mary, maiona payslip yangu. Wazo unaona payslip yangu? Yes. Sasa unataka hii kidogo tena tugawane na wewe. Ushindwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapana. Hapo utakula ngumi. Sawa amen. Haleluya. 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 Jenga imani yako katika mwamba. Kale, jenga katika mwamba ambaye ni Yesu Kristo. Utakula vile unavyotaka. Zitateremka vile zinavyotaka. Na itakuja na wakati, na Mungu anapeana kwa nafasi yake na wakati wake. Ufika mahali na Mungu anatoa hizo. Sema amen. Kwa hivyo kikubwa Mkristo uliye mahali hapa ni wewe ujenge imani yako katika Kristo. Genz, jengeni imani yenu katika Kristo. Mtakula nyingi ya dunia hii, asali na maziwa iko kwa wale wamtafutayo Mungu kwa bidii, naye watapata kumuona Mungu, kwa sababu katika kile chochote unachokipanda ambacho ni kizuri lazima utakivuna, na maana kile ulichogharamia lazima Mungu atakutendea jambo. Sema amen. Sawa na kulingana unapotoka asubuhi, unajigharamia kwa kujiamsha asubuhi, ulikuwa kwa usingizi kamekuja, lakini ndio anatoa usei, anatupa blanketi twa, wacha niende, kwa sababu anajua kuna kitu atapata mwisho wa mwezi. Afu ningelikuwa kuliko kitu gani? So ungesema afadhali nilale kwa blanketi yangu. Eh? Bwana Yesu Kristo. Yes. Nikaona lala. Sasa ningekuwa vile watu wanaangalia, ningeangalia blanketi hivi baridi. Ah, wacha tu leo niache nilale tu. Lakini kwa sababu kilichowekwa hapa na nikajengwa katika msingi wa Yesu Kristo kinanifanya hata kwa mvua, hata kwa baridi, hata iwe namna gani, hata iwe ni watu watatu, niwahudumie wale, ufalme wangu nikauone. Sema amen. Sio tujenge imani zetu, tuchukue mawe tupige naye wengine. Hapana.
Tusijenge imani zetu Gen Z, ni kwa sababu ya kwamba hata Mungu anapokuinua kidogo unaona ule wa chini afai. Hapana. Tusijenge imani zetu ambapo tunapiga kona hii ya kwamba unapoona kwamba umefika uwe ni mtu wa kupiga mateke mabibi. Hapana, hiyo sio Ukristo, hiyo sio kujenga imani yako katika nguzo ni Yesu Kristo. Tujenge imani yetu katika neno la Mungu, katika kusoma na kulielewa. Sema amen. Wewe usiojenga imani yako katika Kristo utakufa vibaya. Sema amen. Mimi naambia hata watoto wangu saa zingine mtakufa vibaya wasiojenga imani yao katika Kristo, maana mama yao hatawapeleka mbinguni. Mimi nitahesabiwa yangu na kazi yangu niliyofanya. Je, wewe youth, wewe mtoto wangu, ni nini utakachohesabiwa nayo? Hasira ikupeleke kwa Mungu, majibu mabaya ikupeleke kwa Mungu, wivu, hasira ikupeleke kwa Mungu. Maana sitakaa na wewe siku zote, si wewe utakaa kwako, na imani yangu haitakusaidia kwako. Usipokuwa na imani yako ujenge katika Kristo, usipomlilia kumlilia Mungu wako saizi kama ungali kijana, utafute Mungu wako ili azidi kukuchonga zaidi, akae ndani yako. Hata wakati utaingia katika ndoa hautakuwa na shida yoyote, kwa sababu ulijenga imani yako katika Yesu. Atazidi kukusimamisha. Utaona hili jambo nilipokuwa kwetu haikuwa hivi, nilikuwa mtu wa kanisa haikuwa hivi, sasa nikianza hii itakuwa imetoka wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nawaambianga wakati mtaolewa mwe kwenu ama muoe mwe kwenu, msiniite ati kwamba mmepigana huku pika huku fanya nini. Hata wewe niona. Siwezi kufanya. Waliniona hiyo miaka yote, miaka nimekaa 32, miaka 34, walinionako nikifanya hivyo, hawajaona. Hao wakifanya shauri yao, mimi sitawahi fanya, sitawahi enda. Nikifundisha sichukui wa hawa peke yake na wafundisha, nafundisha wote, hata wa kwangu wakiwa hapa. Asiyesikia neno la Mungu, basi maisha yake ni mafupi duniani. Hawezi kustahimili machoni pa Mungu. Matendo yake na njia zao zikiwa potofu, hakuna mahali popote wataenda, maana maisha yao itakuwa ni ya shida. Bwana Yesu apewe sifa. Siku zote tujenge imani yetu, na hata wakwangu ninawaambia, wasipojenga imani yao katika mwamba ni Yesu Kristo, hakuna mahali popote wataenda. Hata ndoa zao itakuwa ni shida, kazi zao itakuwa ni shida, hawataelewana na watu kazini kwa sababu wameweka roho ya hasira, kwa sababu wameweka roho chafu, roho ya wivu, roho isiyo ya msamaha, roho isiyotaka mwingine. Hiyo ni roho mbaya, roho ya mauti, itakumaliza mapema mapema. Bwana Yesu apewe sifa. Heri ujenge imani yako wewe GNC katika Yesu Kristo, imani yako yatakuwa marefu katika dunia hii. Utaolewa, utaoa, utakaa kwako, utaona wajukuu na vitukuu na vilembe. Sema amen. Kwa sababu imani yako umeijenga katika msingi wa neno. Sema amen. Na uko tayari kunyenyekea na kusikia kuambiwa. Ukijiona unaweza, basi dunia ndio hiyo na itakumeza. Sema amen. Dunia ndio hiyo itakumeza. Unabakia mahali pale kwa Waefeso 6. Ukisoma ukaendelea pale, asiyesikia dunia inammaliza. Lakini anayesikia na asimamishe neno la Mungu na kulijenga na kulisimamisha, utukufu wa Mungu utauona, hasari ya dunia hii utaiona. Sema amen. Lakini usipoijenga, hata kuna wengine unaweza kuwa umeingia kanisani, unasema umejenga imani yako katika Kristo, umejenga yani moyo wako uwe msafi, lakini ajabu ni kwamba unaweza kuwa umeingia kanisani na moyo wako hujajenga, basi umefanya kazi ya bure. Maana mvua ikikuja itapita, hata mimi ikikuja inapita na wewe, hata wewe Mkristo uliye mahali hapa, tangu uokoke mpaka umesimama sasa, na unamjua Mungu, unajua kibaya na kizuri, jinsi maandiko yanavyosema katika mstari huu, Mungu anavichukia hivi mambo haya na yale, usio mwepesi, usio kufanya nini, lakini wewe Mkristo mzuri, mama mzuri mwenye umerembeka vizuri, umefungua masikio, Bado unasikia haujajenga imani yako katika mwamba ni Yesu Kristo. Umejenga katika mchanga ambaye tunaita muyeshe. Ngoya njeri niola sigomba no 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 nyumba kwa Ulwanda, haleluya, Ulwanda lutinyu Baba. Yes, lazima tujenge imani zetu katika Kristo, tusijenge katika mchanga. Wamama, wazee, vijana, tusijenge imani zetu katika mchanga, maana mchanga hata sasa hivi mvua ikinyesha itapita nayo. Tukijenga katika mwamba ni Yesu Kristo, tutaenda mbali zaidi. Lakini ukijenga kwa mchanga, leo utagongwa, sitakuona. Dani ni nini? Nilikwazwa. Nani alikukwaza? Atimati. Juu ya nini? Aliniambia nisonge na sikusonga. Unachokwaza kwa kitu kama hiyo. Ushirika mzuri. Mwingine anakuja, hey, na bado nataka kanisa, hey. Huyo askofu wenu bado yako. Mwambie kabisa yeye yuko. Tena bado yako mweupe atakuwa mweusi. Tunaona siku hizi sasa unaanza kuambia, wewe uko naye mwanangu bila yako mweusi. Na wewe unajua hapo unanionaga niko mweupe. Na unakubali tu. Na kweli yako mweusi. Ah, mimi kama ako mweusi acha mimi nikae. Na unakubali. Unampitia, unabomolewa tu. Ni kwa sababu hukujenga imani yako katika Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Jengeni imani zenu katika Kristo. Mungu anachukia hizo vitu sita: uongo, kuambiwa nini, miguu ya haraka. Hizo Mungu anazikataa. Wewe kama Mkristo ni vyema ujenge imani yako katika Baba. Mtu uwe mtu wa maombi, uwe mtu wa kufunga, uwe mtu wa kujikubali, uwe mtu wa kujitolea, uwe mtu wa kuamini. Bwana Yesu apewe sifa. Usipoamini unakuwa mtu yule yule, maana unaombewa leo, kesho unaenda kusikia masikio wameinini mahali pale na unangoja ufunguliwe. Kwani baba yako atakupatia? Unafikiri na baba yako atakuonea huruma akupatie shamba? Hakuna. Yesu hawezi kuonea huruma. Si uliokoka, uwe mtoto wake. Sio baba yako, nafikiri ni baba yako kule nyumbani ataanza kusema wewe ni mtoto wangu, ama kama mtoto wangu ndoa zilimshinda vile fulani vijana, kati ile msichana wenu shamba juu muonee huruma. Yesu atakuonea huruma kama hiyo. Ni wewe ubadilishe maisha yako katika Kristo. Jenga imani yako katika Bwana. Sema amen. Na kuna mahali tutapelekwa, kuna mahali tutasongeshwa, hata wewe mwenyewe utajivunia zile baraka ambazo ni za Mungu. Baraka za Mungu haziji hivyo. Sema amen. Je, unataka Yesu akubariki? Umeingia kanisani hapo makwako umewacha hivi. Je, unataka kubarikiwa? Umekuja na kanisani, umekuja na mini skirt. Umefanya maneno mengine, amemeza mate. Na hapo ametarejea juu ameona mapacha. Unataka uinuliwe, umerudisha mtu nyuma. Jinsi tuokoke, tumjue Mungu. Umekuja na tuvae tusuruali peke yake. Hapana, jinsi wa leo tubadilishe mwenendo wetu. Sema amen. Hata ukiuliza GNC wa leo siku hizi hawajui kamisi ni nini, hawajui. Mtu niamuka tena kisuruali. GNC wa siku hizi hawawezi hata heshimu kitanda cha baba yao. GNC wa zamani hawezi kusongelea kwa kitanda ya baba yake, ya mama yake akalie. Hapana. GNC wa siku hizi walikosa adabu. Nikisema hivyo hata wangu wako ndani. Wako hapo, wanakuanga tu hapo pia. Hapo tu hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kukata huku pengine na kwangu, hata kwangu iko hapo. Maana wataki. Hatuwezi kusonga mbele, tunapatana jinsi mingine, tunaweza pata watoto wanamwaga mate. Tunapata watoto wanakuwa vilema. Ni kwa sababu ya kutokutii mahali pake. Unajua katika kitanda cha baba yako na mama yako hayo ni madhabahu. Na madhabahu ni mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Madhabahu ni mengi ambaye anaweza kukula maisha yako. Ukatafuta mchawi aliyekuroga umkose. Ukatafuta ni nani aliyeniroga.
Ulipita mpaka ukakosa kuamini mahali pale. Ukachukua mama yako na baba yako ni kama boyfriend wako, ukachukua mama yako ni kama rafiki yako yule alikuwa shuleni. Nakwambia Gen Z, tutaharibika maisha yetu. Gen Z, tutaharibika maisha yetu. Kama unafanyaga hivyo, wachana nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata wengine wakaweka, kama wewe ni msichana umeolewa katika boma ya mtu, umeenda mahali pale, huwezi kusalimiana na mama mkwe kwa mkono, tayari hiyo ni madhabahu. Ukiingia mahali pale msalimia mama, inatokea mambo mengine mabaya. Kwa hiyo tuwe watu wa kumwogopa Mungu, tujenge imani zetu katika Kristo. Jinsi ukiwa hapa, wakati unaongeleshwa na mzazi wako, jua siku zote ya kwamba hakuna siku ile wewe unaweza zaa mama yako ama baba yako. Yeye ndiye alikuzaa na heshima yake apate. Muongeleshe. Unajua tumeshinda na waganga. Na naita mama yake baba yake. Lakini kama utaya unanisumbua, achana na mimi. Jinsi sitazaa, jinsi sitaoa. Vile unavyoongelesha mama yako, mtoto wako atakuongelesha.